Makofi kwa Yesu. Ongeza vigelegele, ongeza shangwe, ongeza ndelemo. Vigelegele kwa huyu Yesu. Vigelegele kwa huyu Yesu. Pekee anastahili. Pekee anastahili. Pekee anastahili. Vigelegele kwa huyu Yesu. Yeye amekuwa mwema kwetu. Yeye amekuwa nguvu zetu. Yeye amekuwa msaada wetu. Yeye ndiye mtetezi wa maisha yangu. Yeye asinzii wala halali. Yeye aliye mlinzi na mtetezi wa Israeli. Jehova, ninalibariki jina lako. Jehova, ninalitukuza jina lako. Peke yako ndiye uliye na nguvu. Peke yako ndiye uliye na uweza. Peke yako ndiye uliye na mamlaka. Jehova, ndilo jina lako. Ndilo jina lako Bwana. Ndilo jina lako. Ndilo jina lako Mfalme. Ndilo jina lako. Ndilo jina lako. Ndilo jina lako Bwana. Ndilo jina lako Bwana. Ndilo jina lako Bwana. Jina la ajabu. Jina lenye nguvu. Jina lenye uweza. Umekuwa mwema kwangu Bwana. Umekuwa mwema kwangu Mfalme. Jehova asante. Jehova asante. Jehova asante. Thank you Jesus. Baba, ninasema ni asante. Asante mfalme wangu. Asante Mungu wangu. Asante wewe uliye mtetezi wangu. Wewe umekuwa mwema kwangu. Fungua kinywa chako tu liadhimishe jina la Bwana. Mwambie yeye amekuwa mwema kwako. Yeye amekuwa mwema kwako. Yeye amekuwa mwema kwako. Yeye amekuwa mwema kwako. Yeye amekuwa mwema. Yeye amekuwa mwema kwangu. Yeye amekuwa mwema kwangu. Yeye amekuwa mwema kwangu. Yeye amekuwa mwema mfalme wangu. Yeye amekuwa mwema Bwana. Yes, Jesus. Jesus Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yeye amekuwa mwema kwangu. Yeye amekuwa mwema kwenye maisha yangu. Yeye amekuwa mwema kwenye kazi yangu. Yeye amekuwa mwema kwenye uchumi wangu. Yeye amekuwa mwema kwenye ndoa yangu. Yeye amekuwa mwema kwenye afya yangu. Yeye ni mwema mfalme. Ninasema ni asante Bwana. Asante mfalme. Jesus. Jesus. Karaboya. Yekesetererebosa. Mwambie tu asante Bwana. Mwambie tu asante Bwana. Mwambie tu asante Bwana. Mwambie tu asante Bwana. Yeye amekuwa mwema kwangu. Nguvu zangu zimekuwa katika kutulia na kumtumaini yeye. Nguvu zangu zimekuwa katika kutulia na kumsubiri yeye. Jesus. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante mfalme wangu. Sante Jehova. Asante wewe uliye na nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Waweza kumpa Yesu Kristo makofi. Katika jina la Yesu. Unaweza ukaketi pale ulipo. Watoto tafadhali kimbia mbele. Kimbia, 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 kimbia. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mzazi kumbuka tafadhali, tarehe 16 na 17 ya mwezi wa 6 nitakuwa pale Masoka pamoja na watoto wote wa miaka 13 mpaka 19. Kwa hiyo kama una mtoto mwenye miaka 13 mpaka 19, nitakuwa na nafasi ya kuzungumza nao pamoja na timu ya kwetu ya Wanafunzi Student Ministry ya MTBC, tutakuwa tukizungumza na watoto hawa kwa siku mbili, tarehe 16 na 17 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo kama unanisikiliza ukiwa hapa au unanisikiliza kwa njia ya redio, tafadhali sana usipange mtoto wako akose ada ya kujiunga na kushiriki katika kambi hii ya siku mbili. Ni shilingi 15,000 tu, 15,000 tu. Kwa hiyo mchangie, mlipie mtoto wako, atasafiri, atakula, atakunywa, atalala kwa siku mbili, alafu nitakuwa baada ya hapo atakuwa anapata nafasi ya kumhudumia kule aliko. Kwa hiyo pata nafasi ya kumlipia mtoto wako, na naamini ya kwamba Mungu atazidi kumbariki katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uzao huu watoto uliotupatia. Asante kwa vile walivyosimama katika madhabahu hii. Lord, I stand to bless them. Ninasimama ili kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema tuwaache watoto wadogo waje kwako, tusiwazuie, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, ninasema katika jina la Yesu Kristo, jioni, asubuhi hii ya leo, ninapotaka kuweka mikono yangu juu yao, nataka niwabariki kama ulivyoagiza tuwabariki, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Nasimama kuwatenga na magonjwa, nasimama kuwatenga na kila uharibifu wowote ule mwovu shetani, nasimama kuwatenga na kila hila zozote za yule mwovu shetani. Natangaza wamelindwa hawa, wametunzwa na wamehifadhiwa. Mkono wa Mungu aliye hai uko juu yao. Baba, uwabariki katika jina la Yesu. Uwabariki katika jina la Yesu. Uwabariki Bwana katika jina la Yesu. Uwabariki katika jina la Yesu. Uwabariki Bwana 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 katika jina la Yesu. Uwabariki Bwana. Uwabariki Jehova. Jehova uwabariki katika jina la Yesu. Jehova uwabariki katika jina la Yesu. Jehova uwabariki katika jina la Yesu. Uwabariki Bwana katika jina la Yesu. Uwalinde, uwatunze na uwahifadhi katika jina kuu la Yesu Kristo. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Ongeza sana makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asante sana praise team kwa kazi nzuri. Tumpe Yesu Kristo makofi tena kwa ajili yao. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Waweza fanya vizuri zaidi ya hivyo. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Asante mfalme wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie pastor amefurahi kukuona. Mtikise mkono, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana kwake. Mwambie anakupenda. Mtazame usoni kabisa, mwambie pastor ananiambia nikwambie. Kwa taratibu kabisa, mwambie pastor ananiambia nikwambie. Ananiambia nikwambie anakupenda. Unajua wewe unapendwa na pastor. Mwambie hivyo hivyo ulivyo, hata kama una makando kando, pastor yeye anakupenda hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema sikuja isipokuwa kwa kondoo wa kabila la Israel. Haleluya. Alafu anasema mwana wa Mungu hakuja kutafuta kile ambacho kinapatikana, bali alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa hiyo Mungu ametupanda ili kuhakikisha kwamba tunawatafuta wale wote waliopotea. Na ndio maana unaona tunaitwa Mission Towards Broken Community. Yaani maana yake huduma kuelekea jamii ya watu waliovunjika. Unaweza ukawa umevunjika katika maeneo mbalimbali, umekata tamaa, umeshuka moyo, unajisikia kutokuendelea mbele, na kuhakikishia ukikanyaga katika madhabahu hii lazima upate hatua nyingine ya kwenda mbele katika jina la Yesu. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao Mungu anataka kuwatumia. Hebu mshike jirani yako, mtikise mkono, mwambie Mungu anataka kutumia. Mwambie wewe ni mtumishi mkubwa. Shida ni moja tu, umejidharau. Lakini inuka sasa, kwa sababu kazi hii inakuhusu. Mwambie hebu inuka wewe, kazi hii ya ufalme inakuhusu. Mwambie unajua ya kwamba unaweza ukaweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapona. Mwambie ulikuwa unajua hicho, ya kwamba unaweza ukaweka tu mikono juu ya wagonjwa nao wakapona. Mwambie ukitoka hapa leo, nenda kafanye majaribio. Ukikutana na mgonjwa, weka mikono juu yake, Tamkie uzima. Aponyaye sio wewe, anayeponya ni Mungu. Aokoaye sio wewe, anayeokoa ni Mungu. Mungu anachotafuta ni chombo kilicho tayari ili apate kukitumia. Mgeukie mtazame, mwambie ndugu yangu, uko tayari kutumiwa na Bwana? Mwambie uko tayari kutumiwa na Bwana? Niwaone watu walio tayari kutumiwa na Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya leo. Pastor Elizabeth yuko Boma Ng'ombe. Haleluya. Leo anaunguruma huko. Haleluya. Na nashukuru sana kwa ajili ya huduma ambayo ameifanya kwa wiki hii, Alhamisi, Ijumaa na leo Jumapili, atakapokuwa akihitimisha ile semina pale Boma Ng'ombe. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na Mungu ataendelea kuyagusa maisha ya watu wa Boma Ng'ombe. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Uko tayari kwenda kiwango kingine? Basi weka pamoja makofi yako unapomleta Pastor Cecilia ili aweze kuyabariki maisha yako katika jina la Yesu. Weka makofi. Hallelujah. Amen, amen. Makofi tena kwa Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asante Baba. Lakini pia namshukuru Mungu aliyeweza kunipa nafasi kama hii kusimama mbele zenu kwa ajili ya neno la uzima. Amina. Wakati wote Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana kutimiza ahadi katika maisha yetu. Na nilikuwa nikitafakari na kufikiri kwamba itakuwaje na ninasema nini mbele za watu hawa au mbele zenu. Na sehemu kubwa naona imetumika kwa praise team. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbingu zina connection juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nawaza kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kubarikiwa kwetu. Nikiwa na tafakari neno, mnajua kwamba tunatembea na kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ahadi au kitu ambacho ametaka Mungu tutende katika ulimwengu ni kuzaa na matunda yetu yawepo, yapate kukaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikawa na tafakari mambo mengi. Alafu kuna neno ambalo tumelizoea la kawaida, tunaona kama la kawaida. Unasema au unamwambia mtu umebarikiwa. Alafu anajitazama, anajitafakari jinsi alivyo, alafu anakuwa na maswali, nimebarikiwa wapi wakati ninapita kwenye mambo kama haya? Nimefanikiwa wapi wakati hali ngumu? Nimefanikiwa wapi wakati watoto wangu wako hivi? Wakati ndoa yangu imekaa namna hii? Nimebarikiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe tulibarikiwa tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mtu, baada ya kumuumba akambariki. Bwana asifiwe. Sema nimebarikiwa. Ulikabarikiwa tangu ulipoumbwa. Bwana asifiwe sana. Tangu ulipoumbwa ulifanikiwa. Tatizo ni kwa sababu tunapita katika ulimwengu uliojaa dhiki na taabu nyingi. Alafu shetani anapofusha fikra zetu. Tunashindwa kutambua kwamba sisi tulibarikiwa tangu mwanzo. Tumejishughulisha sana na kutazama mapepo na vitu vingi ambavyo tunatazamishwa au tunaviona kwamba vinaweza kutuzuia sisi kuingia katika baraka. Lakini huo ni uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna pepo wala mchawi ambaye anaweza kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hayupo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Naomba fungua pamoja na mimi, tuanzie hapo hapo Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28.
Biblia inasema mstari ule wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa huyu mtu alibarikiwa tangu mwanzo, baada ya kuumbwa, alafu Mungu akamleta katika ulimwengu, akamleta katika nchi, ili basi akae amwakilishe Mungu kwa ajili ya haya yote ambayo yamewekwa. Manake ayatawale, ayamiliki, kwa sababu ni ya kwake, amepewa, yamekuwa ya kwake. Bwana asifiwe. Yako mengi ambayo yalipita mahali pale, hata ikapelekea kwamba mtu hakuweza kukaa katika nafasi ile aliyokusudiwa na Mungu tangu mwanzo. Baada ya hapo akatolewa kwenye ile nafasi, lakini Mungu bado hakuchoka na mwanadamu. Bado alirudi tena kwa mara nyingine kupitia Yesu Kristo, ili tu amtoe kule alikokuwa amemilikiwa na nguvu za giza na ufalme mwingine, amrudishe tena kwenye nafasi yake ile ambayo Mungu alikuwa ameiweka tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nina nafasi tena mbele za Mungu na mbele za wanadamu katika kufanikiwa kwangu. Kwa hiyo huyu mtu akakaa katika nchi na Mungu amempa, Biblia imesema amempa mche. Mche ni kitu kidogo, si ndio? Kitu kinaanza kidogo sana, lakini baadaye unaweza kuwa mti ambao huo mti unaweza kuwa na matawi ambayo yatakuwa na matunda. Bwana asifiwe. Kumbe matunda yalitakiwa tangu mwanzo. Tuwe na matunda tangu mwanzo. Akasema ameutupa mche alafu ulio na mbegu ndani yake. Mbegu ni kitu ambacho hakipotei. Bwana asifiwe. Mbegu ni kitu ambacho hakipotei. Hakuna mkulima yeyote anaweza akapoteza mbegu. Mbegu lazima iwepo. Kama umepoteza mbegu, utaenda kwa jirani kuomba na hautanyimwa, kwa sababu mbegu huwa ni kidogo. Lakini inapopelekwa shambani, baada ya muda ule ambayo inatakiwa ikae shambani kwa kufanyiwa kazi, alafu mwisho hapo inakuwa na maongezeko. Mwisho hapo inajaza ghala zako. Ghala zako zinafurika. Lakini imeanza na kimche kidogo. Sasa mtu ambaye anaenda kuotesha mbegu shambani hawezi akaenda akaotesha juu ya manyasi. Hawezi akaenda akaotesha juu ya matakataka. Hawezi kwenda kuotesha mahali ambako hawezi kupata kitu chochote. Anatengeneza. Bwana asifiwe. Anatengeneza shamba lake, analisafisha. Anajua haya ni majira, hizi ni nyakati za mimi kuinuka na panga na shame na vyote ambavyo navijua, ili niende kule shambani nisafishe lile shamba, na mwisho hapo nitaondoka na mbegu yangu, nitaenda kuiotesha. Nitakapoiotesha nitaipalilia, nitaleta na mbolea, na nikileta mbolea basi nimeshamaliza palizi, ninatarajia kwamba kuna wakati ambao mavuno yanakuja kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusafisha, kutengeneza. Ndio maana anasema kwamba lazima, hakuna tawi lolote ambalo linazaa nje ya mti. Likishatoka mahali pale haliwezi kuzaa, linakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninao mti. Ninao mti ambao nimesimama kwa ajili ya kuzaa mahali hapo. Bwana asifiwe. Umewekwa mahali hapa kwa kusudi. Mungu amekuleta mahali hapa kwa sababu.
Kwa hiyo lazima ujishike na hapo uliko au na mahali hapa ambako tuko leo. Ujishike mahali hapo, ukae na utulie. Alafu basi baada ya kutulia ndipo Mungu wa mbingu na nchi atakapokuwa pamoja na wewe katika kuzaa, kwa sababu uko ndani ya shina. Bwana asifiwe. Hujatoka nje ya lile shina ambalo Mungu anataka ukae. Bwana asifiwe. Kwa sababu kanisa tumekuwa, kanisa ni mimi na wewe. Tumekuwa watu ambao hatutambui kwamba tulikwisha kubarikiwa tangu mwanzo. Alafu tunaweza kufuta kwa midomo yetu, kwa akili zetu, kwa sababu shetani anachopambana, anapambana kwenye fahamu, kwenye fikra zetu, kugombana na sisi hapo ili tu tuweze kuona kwamba hatujabarikiwa. Lakini tulikwisha kubarikiwa. Mazingira yanaweza kukutazamisha kwamba sijabarikiwa. Hali zozote unazoziona zinaweza kukutazamisha mtazamo mwingine nje na mtazamo wa Mungu anavyokutazama, tofauti na vile Mungu anavyokuona. Sema mimi ni mtu mkuu. Kwa hiyo lazima, kwa kuwa wewe ni mbegu, lazima uzae. Mwambie jirani yako lazima uzae kwa sababu wewe ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe ni mbegu ambao unatakiwa kuwa mti, na huo mti uweze kukaa na kuwa na matunda. Lazima uwe na upinzani kwenye nguvu zingine, kwenye ufalme mwingine. Anasema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, kwa sababu shetani akipingwa mahali popote anakimbia, kwa maana hana makao. Bwana asifiwe. Shetani hana makao. Ndio maana leo tunafukuza mapepo hapa, yatakimbia, yataenda pale, yataingia hapo, yatafukuzwa kwa sababu hayana makao. Mwenye makao ni wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na mbegu. Usipoteze mbegu, na mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunazaa ndani ya Kristo, lazima tuwe na neno katika kuzaa kwetu. Ni mara ngapi ambapo unatembea hauna neno mahali popote kwenye maisha yako? Inawezekana kwenye elimu yako hauna neno. Inawezekana kwa watoto wako hauna neno, kwenye ndoa yako hauna neno, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye kilimo na kwenye kampuni na mahali penginepo popote unapojua hauna neno la kushika mahali pale. Hakuna neno lililokushikilia, ni kama umening'inia mahali ambako hauna mashiko. Bwana asifiwe. Lazima uwe na mahali ambako umejishika, na hilo neno lipate nafasi na lipate nguvu ndani yako, liweze kukuwezesha na kukusaidia kuzaa matunda, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, lakini uzae. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuzaa ni sifa. Haleluya. Nimesema kuzaa ni sifa. Sijui kama ulikuwa unajua hiki. Wangapi walikuwa wanajua kuzaa ni sifa? Bwana Yesu asifiwe. Hujui kwamba kuzaa ni sifa? Oh, haleluya. Mungu alituzaa sisi na anajisifia sisi. Alafu hebu jiulize, kwa nini huwa anakuja na sadaka yako ya shukrani alafu unasema tafuta watumishi, naomba niweke kwenye orodha ya kuja kumshukuru Mungu. Alafu unakuja mahali hapa unamshukuru Mungu, alafu na mchungaji anakuambia unamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu gani? Amefanya nini kwako? Alafu unasema kile ambacho amefanya. Ni sifa. Kwa kuwa kiko nje ya uwezo wako, kiko nje ya nguvu zako, kiko nje ya uelewa na ufahamu wako, lakini Mungu ametenda. Hauna namna nyingine ya kujiuliza kwamba hivi ninaweza kutulia nisiende mbele za Mungu wangu na nikatangaze mbele za Mungu wangu sifa hizi kuu ambazo amenitendea kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unamtukuza na kumshangilia Mungu, ni sifa. Bwana asifiwe. Kuzaa kwenye maeneo yote. Mtu anapozaa kampuni, baraka unajua inakuja kwa mtu mmoja, si ndio? Inaanza kwa mtu mmoja. Lakini kwa nini inafikia watu wengi? Ni mtu mmoja tu amebarikiwa. Alafu anatengeneza kampuni yake, alafu watu wengine wanakuja pale, wanakuja pale, wanakuja wanafanya kazi pamoja na yule mtu. Alafu Mungu anaendelea kumstawisha, anaendelea kumuinua, na hao wengine wanaendelea kufurahia zile baraka ambazo huyu mtu amefanikiwa. Kwa maana nyingine, kama mtu Mungu angekuwa ni mchoyo, angesema nikishambariki huyu basi atakaa na mali zake, atakaa na vitu vyake, hakuna mwingine ambaye atafanikiwa au atapata sehemu kupitia yule mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baraka ya Bwana hutajirisha, na haimtajirishi mtu mmoja. Ndio hivyo inapita kwa mzunguko, inatajirisha na mtu mwingine aliyoko pembeni. Manake nikishaingia pale, nikiajiriwa pale, nikafanya kazi pale, kile ambacho ninakipata kupitia pale, ninaendelea kuinukia kupitia pale. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usichukie mwenzako akifanikiwa. Tunaomba watu wafanikiwe. Kila mtu afanikiwe. Alafu maisha ni foleni mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Akikubariki mwingine anaingia hapo katikati. Mwingine anasogea, akifanikiwa anamsogeza mwingine. Ninakwambia utafikiwa na baraka za Bwana. Usiwe na mtazamo kuona kwamba Bwana amekuacha au amekupita. Bwana yupo, mwenye majira na siku na miaka ni Mungu yeye yule yule. Hawezi akayaacha maisha yako hata siku moja. Tukisoma Mwanzo hiyo hiyo sura 26 mstari wa 12, unaweza ukaniwekea hapo. Mwanzo sura ile ya 26 mstari ule wa 12. 26:12. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote alivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, toka kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Akakaa huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu akambariki kwa kipimo cha mbegu ile ambayo ni chache. Mungu akamuongeza, akazidi na kuongezeka, hata watu wakapata kumhusudu kwamba huyu ni mtu wa namna gani ambaye yuko katikati yetu. Mbona sisi tuko hivi? Lakini kumbe hawajui kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya maisha yao. Maana hivi vitu lazima tuwe na ufahamu na akili mbele za Mungu kutusaidia na kutusaidia na kutuwezesha tuweze kutambua kwamba Mungu anachotaka kwetu tufanye ni kitu gani. Bwana asifiwe. Na huyu mtu alipanda mbegu kiangazi, akaenda shambani wakati ambao watu hawakutegemea kwamba kutanyesha mvua, wakati watu ambao wanaendelea kufurahi na kazi zao, wakati watu ambao wamekaa wanakula na kunywa, lakini yeye akaenda akafanya kazi. Mungu akambariki.
Wakamfukuza kwao. Wakamwambia wewe hutakiwi kuwa kwetu. Akawa na nguvu katika utajiri, akawa na nguvu, akapata heshima. Bwana asifiwe. Akazidi na kuongezeka sana sana kwa mali, lakini kwa nguvu zile za kuweza kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Mungu mwenyewe aliviruhusu kwenye maisha yake. Kwa hiyo majira yako na nyakati zako ziko mbele za Bwana. Kitu ambacho Mungu anataka kwamba uweze kukaa ukiwa na uelewa kwamba yawezekana kwamba si leo lakini kesho itakuwa ni ya kwangu. Badiliko litatokea tu. Haleluya. Ufungua nami Kutoka, kile kitabu cha Kutoka sura, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza, alafu ile mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaongezeka, wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Mpango wa Mungu ni kuongezeka. Mwito tulioitiwa ni kuongezeka. Kuongezeka kipato, kuongezeka maarifa, kuongezeka kwenye neno, kuongezeka kwenye maisha yako. Tumepewa kuongezeka. Wana wa Israeli walikuwa wanaongezeka. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba enendeni mkaongezeke, mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi mpaka muitishe. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Alafu wakawa na nguvu, kwa sababu hakuna mtu anayetawala asiyekuwa na nguvu. Ukiwa dhaifu hauwezi kutawala. Lazima uwe na nguvu za kuweza kutawala. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 9, akasema, akawaambia watu wake. Huyu alikuwa ni mfalme mwingine aliyeinuka, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo wakaanza kuwaza mabaya ili kuwadhoofisha, ili kuwapunguza. Lakini hawakujua kwamba huu ni mpango wa Mungu. Kama vile ambavyo wanawataka kukupunguza kazini, kama vile wanavyotaka kukupunguza kiafya, lakini hawajui mpango wa Mungu kwako. Mpango wa Mungu ni kwamba wewe uwe salama. Mpango wa Mungu ni kwamba wale malaika aliyewaruhusu kukulinda ulivyoingia katika ulimwengu mpaka pale ambako amekutengenezea utakapokuwapo. Huo ndio mpango wa Mungu, hakuna mpango mwingine. Na hakuna awaye yote anaweza kupinga mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kama ni kufanikiwa, utafanikiwa tu, ni kwa muda. Bwana asifiwe. Ni kwa muda utafanikiwa, utainuliwa. Kwa kuwa tu ahadi ya Mungu alishakubariki, hawezi kugeuka, kwa sababu anasema yeye sio kigeugeu. Yeye sio mwanadamu hata ajute kwa kile ambacho alishakifanya. Kwa sababu wanadamu huwa tunajuta, hivi kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimeamua hivi? Kwa nini nimemweka huyu hapa? Kwa nini huyu ananisumbua? Yeye sio kigeugeu. Akishasema amesema, na alishasema, alishafanya, ilishakuwa, hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilisha hapo.
Ni mimi na wewe kutambua kwamba mimi sehemu yangu ni uzima, sehemu yangu ni kufanikiwa, kwa kuwa Mungu alishahidi. Shetani anachopigana na kupambana ni ndani ya fikra zetu, tunasuguana huko. Unasema umefanikiwa, maisha ndio hayo nayo unavyoishi. Bwana asifiwe. Si unayo amani? Si unao uzima? Sasa kwani Mungu amechelewa? Hajachelewa. Alafu mpaka mtu anafika mahali hawezi kuvumilia, anaona acha nipite hii njia iwe rahisi kwangu. Ukipita njia ambayo unaiona ni rahisi kwako utapotea. Anasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni salama, lakini mwisho wa njia hiyo inakuwa ya mauti. Katika mambo yote, katika maisha yote unaotembea, kwenye ubinti wako, kwenye ujana wako, kwenye umama wako, kwenye ubaba wako, Mungu anachotaka tu kwamba uelewe kwamba mambo yote yalikisha kufanyika. Hakuna jambo jipya. Bwana asifiwe. Mhubiri anasema hakuna jambo jipya. Yote yalikwisha kufanyika kwa sababu Mungu alipoumba amemaliza, hawezi akageuka tena kuharibu uumbaji wake au kubadilisha. Dhambi inaweza kukuchelewesha kuingia katika baraka zako. Lakini hatui kwenye dhambi alafu tukakaa tukadumu kwenye dhambi. Tunapokuwa tumefanya dhambi, tunaingia tunajutia kwa kutubu, kwa kuomba toba mbele za Bwana. Tunajutia ile dhambi na tunaiacha. Alafu tunapokuwa tumeiacha, Mungu anaturudia tena, uwepo wake unatufunika tena, nguvu zake zinaingia ndani yetu tena. Tunaanza kufanya vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya. Kwani wana wa Israeli walikosea mara ngapi? Mungu aliwatupa? Hakuwatupa. Alafu walikuwa ni wepesi, wanapokosea wanakimbia, wanarudi magotini. Wanaporudi magotini, Mungu anarudi tena, anawafunika. Anaanza kutembea nao, anaanza kuwafanikisha kwenye kazi zao. Kumbe hatuwezi kukaa tukianguka tukakaa hapo. Lazima unapofika mahali unaanguka, inuka, alafu jikungute mavumbi, anza safari upya. Alafu Mungu wako yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Unajua tumefanya vitu vingi na kujishughulisha kwa vitu vingi. Tuna maombi ya toba, ni sawa. Tuna maombi ya vita, tuna maombi ya shukrani. Vyote hivyo sisi tunafanya. Nani alishawahi kujitetea katika jambo lolote kama si Bwana? Nani alishapigana vita akasema nimepigana vita nimeshinda? Vita vyetu vina Bwana. Anasema yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yoshua wakati anapigana vita vile, anataka awaingize wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Wakati wako kwenye vita, anaamka asubuhi na mapema, alafu anatembea anaenda kwenye ule uwanja wa vita. Njiani akamwona mtu amesimama ana upanga. Yeye aliona ni mtu wa kawaida, hakujua kama ni malaika, ndio maana alimuuliza maswali. Anamwambia, hivi wewe uko upande wetu au uko upande wa wale? Bwana asifiwe. Maana ana upanga alafu anamwijia na yeye ana upanga naye anaenda, si ni vita? Sasa hapa atakaye kuwa ameshindwa ni yupi? Akaona aulize, wewe uko upande wetu au uko upande wa wale watu? Kumbe ni amiri jeshi, Mungu amemtuma, yuko upande wa kwake. Anapigana vile vita pamoja na Joshua. Mungu anapigana vita vyako.
Mungu anakutetea. Hatujawahi kujitetea. Lakini Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, wakati wote tumelala. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinapita katikati yetu kwenye maisha yetu, hatuvioni kwa macho haya. Yamkini yangekuta tumeshaondoshwa. Lakini yeye asiyelala, yeye asiyezimia, wakati wote tukiwa usingizini, yeye yuko vitani. Tukiwa njiani, yuko vitani. Tukiwa makazini, yuko vitani. Wakati wote. Anafanyaje? Anakutetea wewe. Anatetea watoto wako, anatetea biashara yako, anatetea ndoa yako. Yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Ni Bwana pekee ambalo tumaini letu liko pale na tegemeo letu liko mahali pale. Na kama anatutetea kwa jinsi hiyo, kwa namna hiyo, lazima tuwe na matunda. Huwezi kuacha kuwa na matunda. Watu wakishaoana, kitu cha kwanza huwa wanatafuta kwamba sasa Mungu tunatamani utubariki watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Tubariki watoto, tunataka watoto. Maana watoto ni baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na watoto sio wa kwako baba. Bwana asifiwe. Maana wanaume wanajua watoto ni wa kwao. Si ndio hivyo? Kwa sababu ya mbegu. Haleluya. Bwana asifiwe. Watoto ni wa yule aliye juu, kwa sababu wanaachiliwa kutoka juu. Haleluya. Alafu wanaumbiwa mwili kwenye tumbo la mwanamke. Manake ile mbegu tu Mungu anaihuisha. Ile mbegu Mungu anaitia nguvu. Ile mbegu Mungu anaiwezesha, kwa sababu yeye alisema kwamba mbegu haitapotea, kwa sababu hawezi kuumba tena. Lazima mbegu iwepo, na kwa sababu ipo, lazima kuzaa kutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anaumbwa pande za chini kwa ustadi, kwa sababu kazi ya ustadi ni ya Bwana. Alafu pia ameiweka ndani yako wewe. Bwana asifiwe. Hivi hivyo vitu unavyovifanya unafikiri ni kwa kawaida tu naweza kufanya hivyo vitu, si watu wengine wote wangeweza kufanya? Kwa nini wengine wote hawawezi kufanya lakini wewe unaweza kufanya hicho unachokifanya? Ni kwa sababu ya ule ustadi ambao Mungu ameumba uko ndani yako, kwa sababu ya ule ubora ambao Mungu ameuweka ndani yako, kutoa vitu vilivyo bora, kutoa vitu vilivyo vyema. Mungu hakutoa vitu vibaya, alitoa vitu vyema. Na ndio maana wakati wote mimi huwa nasema kwamba mtu akisema huyu ni mbaya huwa anakataa, anasema hakuna mtu mbaya kwa sababu Mungu hakuumba mwanadamu mbaya. Kibaya ni kile ambacho kiko ndani, na hicho ndicho kinachotakiwa kitolewe, alafu sasa yule mtu arudi katika ile hali yake, aishi maisha yale ambayo alitakiwa kuishi, akae katika lile kusudi alilotakiwa kukaa na kulitimiza. Bwana asifiwe. Biblia inasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu alafu akaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatutakiwi kulala, si ndio? Tunakuwa macho. Yohana 15 ule mstari wa 5 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, ni yeye ambaye alituchagua tangu kabla ya misingi ya dunia alituchagua. Alafu akasema ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Hebu muulize jirani yako, unayo matunda? Na ninaamini yapo, si ndio? Mpaka umri ulioko mpaka sasa hivi lazima uwe na matunda. Yapo. Kuna mtu hana matunda? Naogopa kusema ndio au hapana. Ni Mungu pekee ambaye amekufanya uwe na matunda, akufanye uwe sifa duniani. Isaya sura ya 61 mstari wa 3.
Ili ujue kwamba wewe ni wa tofauti. Nakwambia lazima kuzaa ni furaha, kuzaa ni shangwe, kuzaa kunakubalika. Hujafika hapo. Anasema kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana asifiwe. Tulianza na mti, si ndio? Toka mwanzo mti. Siku zote Mungu anatafuta aweze kukutukuza. Siku zote Mungu anatafuta aweze kukuinua, akuondolee vazi la aibu, akuvike vazi la sifa. Ndio kazi ya Mungu. Hakuna kazi nyingine anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anapingana na wewe, anafanya kukupinga kwenye mafanikio yako. Na anaweza kukupinga kwa mtazamo wako mwenyewe, lakini pia unavyomwelewa Mungu wako. Unamwelewaje Mungu wako katika kufanikiwa kwako? Unamjuaje Mungu katika kufanikiwa kwako? Kwa sababu kufanikiwa kuna viwango vya ufahamu na uelewa kupitia neno la Mungu, ili Mungu apate kulithibitisha lile ambalo unaliona. Mwingine anaweza kuona tu ili eneo la hapa kanisani, mwingine anaweza kuona zaidi ya barabarani, mwingine anaweza kuona zaidi ya Kilimanjaro au zaidi ya taifa la Tanzania. Hivyo ni viwango, inategemea unaona nini, unaonaje? Kile unachokiona ndicho ambacho utakiishi. Hicho ndio kitakuwa maisha yako. Wakati Mungu anasema na Yeremia sura ile ya kwanza, anamuuliza kwanza, unaona nini? Maana kuona kwako ndiko kutakukalisha kwenye hayo mafanikio. Kuona kwako ndiko kutakakokupa ushindi. Anamuuliza, wewe unaona nini? Na Yeremia anamuona, anamwambia, ninaona ufito wa mlozi. Alafu Mungu akamjibu akamwambia, umeona vyema kwa sababu naliangalia neno nipate kulitimiza. Hana kitu kingine anachoangalia, anaangalia una neno. Ndio maana nilikuuliza, kule kwenye kazi yako kuna neno ulianza nalo? Ulipokuwa unaenda shule, nataka kwenda shule, ni sawa. Na tunapenda kwenda shule, tusome, tupate ufahamu zaidi wa kuelewa vitu. Una neno la kukusaidia mahali pale, kwa sababu Mungu haangalii chochote, anaangalia neno alitimizi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na bidii yako, pamoja na juhudi zako na kukimbia kwako kote, anachotazama anaangalia neno nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno unalo, si ndio? Sidhani kama kuna mtu wa MTBC ambaye hana neno ndani yake, kwa sababu neno Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumapili ni unalishwa, unalishwa, unalishwa. Hata wakati mwingine labda upendi, ngoja tu niende kanisani, lakini unakutana na neno, unasukumiwa tu, kama vile mtoto ambaye mama anatafuta tu kwamba kwa vyovyote hataki kula au hapendi kula, lakini atamkaba kwa nguvu. Bwana asifiwe. Anamkaba alafu anaendelea kumpa chakula, anaendelea kumpa chakula. Anachotaka ni kwamba asiwe na kwashakoo. Anachotaka ni kwamba asiwe mdhaifu, apate nguvu. Maana akipata nguvu anakuwa, anaongezeka. Anapoongezeka basi anakuwa mtu mzima, anafika mahali na yeye anaanza kuzaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno Yeremia asingetumwa kama asingekuwa anaona. Alipewa maagizo tu baada ya kuwa anaona. Alafu ndio akaanza kumtuma sijui mashariki, magharibi, nenda kaseme hivi, nenda hivi. Ni kwa sababu aliona. Angesema sioni kitu chochote, Mungu angejua huyo haoni, hebu ngoja nimwache alafu nimtafute mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Yuko mmoja kipofu akaenda akamwambia Yesu anataka kuona. Alafu Yesu akamweka mkono wake kwenye macho, alafu akamwambiaje? Hebu tazama. Alivyotazama akamwambia, unaonaje? Anasema sijaona vizuri, naona kama miti inakimbia kimbia hivi. Kwa hiyo akajua kumbe hujaona vizuri. Akarudi tena mara ya pili. Alafu anamuuliza unaona nini? Akasema naona waziwazi sasa. Maana yake anaona mbali. Bwana asifiwe. Tunachotakiwa, mwambie jirani, tunatakiwa kuona mbali. Usione hapa, usione mafanikio ya hapa, ona mafanikio makubwa. Shetani asikuzuie kwenye akili, kwenye fikra zako kwamba hauwezi kufanikiwa au huwezi chochote. Kila kitu kwa mwana wa Mungu aliyeokolewa, ambaye Kristo ni Bwana kwenye maisha yake, Mungu hategemei kwamba kuna kushindwa kwake. Tazama hawa watu wana wa Israeli, paka watu wanasema kwamba wanakaa wanatengeneza utaratibu, mpango, mfalme anatengeneza, anasema kwamba hapana, hawa watu lazima tuwazuie kwa kuongezeka kwao. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu wa kwetu tupate kuwazuia wasije wakaongezeka. Akasema sasa kitu cha kufanya kule, si wanaenda kule hospitali kujifungua kule, nitaandaa watu kule, na wale watu walioko kule, basi akitokea mtoto tu wa kiume auliwe, asiwepo. Akitokea wa kike aachwe, aishi. Sema hawakujua mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu Mungu asiyezuilika mahali popote akaenda tena na kula kwa wazalishaji kule hospitali, kwa sababu hana mipaka. Mungu hafungwi mahali pamoja. Akaenda na kule tena. Bwana asifiwe sana. Akasema na wale wanaozalisha, wakasema hapana, hatuwezi kuwaua. Na Musa akatokea mahali pale. Alivyotokea mahali pale akaenda kufichwa. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa ile mbegu ambayo Mungu alikuwa ameiacha kwa ajili ya maongezeko. Mwanadamu hawezi kumaliza au kuua ndoto yako. Shetani hawezi akaua ndoto yako. Haitakaa. Ni vile sisi tunafika mahali tunajidharau. Tunaona hivi mimi nitaweza. Ninakwambia unaweza. Haleluya. Unaweza. We sio mtu mdogo, ni mtu mkuu sana. We sio mtu mnyonge. We ni jasiri mbele za Bwana. Anapokutazama anakuona, anasema ay, jasiri. Bwana asifiwe sana. Mungu anamtokea Gideon, anamuuliza, anamwambia shujaa, anasema sasa inakuwaje huyu shujaa wakati wa Midiani ndio wanatufurukuta huko, ndio wanatutafuta watumalize, na hapa niko ninapepeta ngano, nikiwaona nikimbie niingie huko kwenye nini? Kwenye pango. Alafu huyu anakuja ananiambia mimi shujaa. Ushujaa gani wakati mashujaa ndio wale wanaonifuatia au wanaotufuatia, wanatafuta kutumaliza? Hakujua hivi huu shujaa ninaoambiwa ni wa namna gani? Haukumuingia akilini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaanza kujitetea kwa mambo mengi. Ni mtoto, jamaa ya kwangu ni maskini, nyumba ya baba yangu hatuwezi chochote. Lakini Mungu anapomtazama anamwambia, we sio mtu wa kawaida. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, we sio mtu wa kawaida. Wala usilie. Akaanza na kumjaribu Mungu.
Hebu ngoja nifanye hivi nikuone kama ni kweli ni wewe umenisemesha au. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mwisho akawa mwamuzi kwenye taifa la Israeli. Mungu hakuumba mtu dhaifu. Haleluya. Mungu hakuumba mtu dhaifu. Kwa sababu yeye sio dhaifu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye uweza. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu akakuweka na wewe hapo akasema, wewe nimekuumba kwa sura na kwa mfano wangu, tena nimekuzaa mwenyewe na kuweka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tuzae. Amina. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, ni mzuri sana, sio kidogo. Tunahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unahitaji nguvu. Sema nahitaji nguvu. Ili kwa nguvu hiyo sasa iweze kukupeleka mahali. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ile ya kwanza, ule mstari wa 34. Luka sura ya kwanza 34 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Inawezekana na wewe unajiuliza swali hilo. Litakuwaje neno hili kwenye biashara yangu? Litakuwaje neno hili kwa watoto wangu? Litakuwaje neno hili kwa maisha yangu? Kwa sababu nikiangalia kimtaji changu ni kidogo sana. Sasa litakuwaje? Natamani nianzishe biashara fulani, lakini sasa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari unaofuata. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Atakujilia juu yako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si ndio Mungu? Atakujilia juu yako kukusaidia, kukupa wepesi, kukuelekeza, kukufundisha. Anakuja. Kama hauna Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndio msaada pekee, hakuna msaada mwingine, kwa sababu msaada uko kwa Mungu peke yake. Na Mungu ndio huyo Roho Mtakatifu, si mwingine. Mariamu anajiuliza, mimi bado sijakutana na mwanaume yeyote, alafu ninaambiwa habari ya kuzaa. Sasa itakuwaje? Haelewi kwamba huyo mtoto anakujaje. Malaika anamwambia, Mungu anasema kwamba atakujilia juu yako Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu huyu utakuwa pamoja naye. Na ametuambia vizuri kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho. Hawezi kutuacha. Kumbuka Mungu yule yule aliyekuwa mwanzo kwetu atatembea na sisi mpaka mwisho wetu. Hatuachi. Ni upendo wa namna gani? Unajua hatuna kitu ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu sana.
Zaidi ya kusema ni wewe unaotenda mambo makubwa yanayopita fahamu na akili zetu. Kwa sababu kama ni kukwama, tunakwama kama sasa hivi dunia ilivyotikisika kwa habari ya mambo ya uchumi. Lakini nataka kukuuliza, kwani umelala njaa? Umetembea uchi? Si ni huyu Bwana? Huyo pekee ndio tunapaswa kumshukuru. Kwa sababu unapomshukuru anaendelea tena na kufanya vingine, anaendelea tena na kuachilia vingine. Kwa shukrani, moyo wa kushukuru, moyo wa sifa, moyo wa kumtukuza, moyo wa kumuinua. Kwa sababu tangu kuumbwa kwa ulimwengu na mwanadamu akawekwa katika dunia, Mungu hakutaka tujishughulishe, ni dhambi tu kwamba ilitufanye ikatuingiza kuanza na kulima, kuanza na kutafuta biashara, kutafuta fedha. Vyote vilikuwepo tu, vilikuwa vimewekwa sisi tukae, tutembee juu ya hivyo vitu, tuishi ndani ya hivyo vitu. Haleluya. Sema hakuna kitakachonizuia. Yote nayaweza. Wewe ni mtu usiyezuilika na hautakaa uzuiliki. Amini tu hilo neno, kwa sababu huo ni uongo wa shetani. Alafu ndio unapigana na wewe huku. Yaani hakuna kwingine. Anatafuta tu ukubali, uitike, alafu uamini hapo kwenye hilo la kwake. Ndio maana ni vizuri sana. Angalia maneno ambayo unayatamka na kuyanena na yale unayoyasikia. Kuwa kinyume na hayo maneno. Wakitamka mabaya, tamka mema, alafu Mungu atatimiza lile lililo jema. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Atatimiza lile ambalo unataka kulifanya. Atatimiza yale ambayo umeyaona, kwa sababu anatembea pamoja na wewe. Amesema hata kuacha hata ukamilifu wa dahari. Manake yuko pamoja na sisi kila siku, asubuhi, mchana, jioni, tunapolala, tunapoamka, anatembea pamoja na sisi. Unajua wakati mwingine tunaweza kuona kama Mungu yuko mbali. Hivi kwa nini hili jaribu nimepita muda mrefu sioni nikivuka? Mungu yuko mbali, mbona simuoni Mungu akitokea? Mungu anasema mimi si Mungu niliye mbali, mimi ni Mungu niliye karibu sana. Sasa yuko pamoja na wewe. Anatembea pamoja na wewe. Si yuko ndani yako? Haleluya. Si yuko ndani yako? Amekuacha wapi sasa? Nione watu ambao wameachwa na Bwana. Haleluya. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha kwa sababu ya uaminifu wake. Na uaminifu wake ni kutimiza ile ahadi ambaye ameagana na wewe. Huo ndio uaminifu wa Bwana. Sisi tunaweza tukadanganyana sana kwa vitu vingi. Nitakufanyia hiki, nitafanya hivi, na hasa ukishakuwa kijana sasa ni binti na kijana wa kiume anataka kuoa. Bwana asifiwe. Ana ahadi nyingi. Alafu nzuri. Zinakuwa nzuri kweli. Nitakufanyia hivi, tutaenda huku, wala usiogope, hakuna shida. Mimi si nipo. Ndio, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi kubwa kubwa nzuri. Alafu mpaka anahakikisha amekuingiza. Na unaingia. Bwana asifiwe. Yaani unaingia kiulaini, kirahisi kabisa, na unajiachia na unastarehe kabisa, hakuna shida. Niko na John, hakuna shida, mambo yote yanawezekana sasa. Haleluya.
Yeye aliye mwanadamu anaweza akakushawishi kwa jinsi hiyo, kwa maneno mazuri ya kupendeza, kwa maneno ya sukari yanayopendeza namna hiyo, alafu unakuta unaingia. Alafu baadaye wakati mwingine unaweza kukuta hiyo ahadi isitimie uliokuwa umeahidiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na inawezekana labda umemwona ana gari zuri na sio la kwake, ameazima ili akupate. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karoho kanaenda juu juu. Unasema mambo yangu sasa hivi yatakaa vizuri, hakuna shida. Ni zaidi ya Mungu. Mungu anafanya zaidi ya hicho. Haleluya. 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 Amina. Fungua pamoja na mimi Mithali. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Haleluya. Usizitegemee nini? Akili zako. Ametupa akili tuzitumie, lakini hatutazitegemea kamwe. Kwa sababu ni neno. Kama ulikuwa unategemea akili, acha kutegemea akili. Mtegemee yule aliyekupa hizo akili kuzitumia, zipate kukufanikisha, kwa sababu yeye ndiyo atakayefanya mchakato mzima hata akuweke mahali pa kukustarehesha. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mipango, na sisi tunapanga vitu vingi. Tufanye hiki, tutimize ili kitimizwe, na tunataka kitimie kwa utukufu mkuu sana. Ni sawa, lakini Mungu awepo katikati ya mipango yako. Mungu atangulie kwenye hiyo kazi unaoifanya. Usitangulie wewe kwa akili zako, kwa sababu utakwama. Utafika mahali utashindwa. Lakini ukimtegemea Mungu, yeye mwenyewe atakubeba wewe, atabeba kazi yako, atabeba watoto wako, atabeba mali zako zote alizokubarikia, alafu atatembea na wewe. Maana yake yeye atatangulia, alafu vitu vingine vyote vinakuja nyuma, vinakuja nyuma, anavivuta vinakuja nyuma ya kwako. Alafu hapo ndipo unapokaa katika kufurahi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tukitegemea akili, ukifika pale mlangoni imeishia mahali pale. Na Mungu anasema, kwa kuwa hukunitegemea mimi, kwa kuwa hukunitaka mimi niende pamoja na wewe, sasa ukae hapo kwanza kidogo nisubiri. Tukimtanguliza hivyo ndivyo amesema vizuri hapa. Ghala zako ni yeye anazijaza. Tumesema sisi ni mbegu, si ndio? Si ndio? Mbona kimya? Haleluya. Sisi si ni mbegu na lazima tuzae. Sasa mbegu huwezi kuichukua alafu ukatupa tu hapo hivi, ukategemea kwamba siwezi kuja na mahindi hapa alafu nikasema hivi ngoja nioteshe huku ndani, alafu nikaweka hapo kwenye sakafu nikitegemea kwamba yataota, nikitegemea kwamba yatazaa, nikitegemea kwamba nitapata mavuno. Yatabaki kama jinsi yalivyo mpaka kuku atakapokuja atayadonoa hapo, ataondoa, atakula, atashiba, ataondoka, na nitabaki sina kitu. Haleluya.
Alafu nitaendelea tena kuweka mikono kichwani na kulia. Usitegemee akili zako. Vitu tunavyovipata ni kwa sehemu kutusaidia kwenye maisha yetu. Elimu ni sehemu ya kutusaidia, lakini iko elimu ya Roho Mtakatifu ya kutufundisha na kutuingiza katika baraka, katika utajiri na katika heshima. Ni elimu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Utasoma tena Yohana sura ya 14 mstari wa 26, anasema anatufundisha yote na kutukumbusha yote. Yote unafundishwa, yote unakumbushwa ni Roho Mtakatifu. Hizo ndizo kazi zake anazozifanya. Kwa hiyo unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili upate nguvu ndani yako, ukue, uongezeke katika kimo na katika maarifa, uweze kukaa sasa kwenye himaya ambayo Mungu ameshakuwekea tangu ulipoumbwa ulimwengu na tangu Mungu alivyoruhusu maisha yako katika ulimwengu, ili basi uweze kustawi mahali hapo ambako Mungu amekusimamisha kwa wakati huu. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayetuokoa wakati wote. Tunahitaji neno la Mungu sana ndani ya maisha yetu kutusaidia, na Roho Mtakatifu akiwa ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu anatupenda, anatujali, anatutendea mema. Hauhitaji kukaa kuhangaika sana, lakini unahitaji kukaa kutulia katika Bwana. Alafu Bwana aifanikishe njia yako wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 10 mstari wa Isaya 3 mstari wa 10. Isaya 3 mstari ule wa 10. Anasema kwamba waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wenye haki watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Una heri kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una heri kwa nani? Kwa sababu unangoja kwake, kwa sababu unasubiri kwake. Dhambi isikutenge na uwepo wa Mungu. Dhambi isikuondoe kwenye mafanikio ambayo Mungu alikwisha kukuwekea tangu zamani, kwa sababu alikwisha kubariki. Unapotenda dhambi ni kwamba unapunguza kasi na mwendo wa baraka zako kukufikia kwa wakati ule ambao Mungu mwenyewe ameruhusu kwenye maisha yako. Kama ungeingia leo, utakuta umeingia kesho kutwa au mwezi ujao au miaka inayokuja. Lazima ujitenge na dhambi. Lazima uikatae dhambi. Lazima uikane dhambi. Kwa kinywa, kwa matendo. Dhambi hapana. Kwa sababu hapo ndiko tunakomkasirisha Mungu. Hapo ndiko Mungu anapotoka na uwepo wake hatuuoni katikati ya maisha yetu. Wako vijana watatu ambao kwa namna yoyote ile walisema tuchinjwe, tuchomwe moto, tuteketezwe, hakika hatutamkana Mungu. Tutasema Mungu wetu ni Mungu. Atuokoe, asituokoe, lakini bado ni Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Hawakumkana Mungu hao vijana. Wamepewa heshima ya ikulu, wapewe chakula kizuri. Wao wanavyojua chakula kizuri. Wapewe chakula kizuri.
ili waweze kusimama mbele za mfalme, ili waweze kukaa pale ikulu. Lakini hawakumkana Mungu. Alikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wakasema vyovyote Mungu atatuokoa. Atuokoe asituokoe, bado tutasimama tutasema ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingapi ambavyo vimetufanya sisi tukatoka katika uwepo wa Mungu kwa ajili ya kuvitafuta, kwa kuzitegemea akili zetu wenyewe? Kama binti, kama kijana, kama mama, kama baba, ambao unaweza ukaacha familia yako, ukaacha mke wa ujana wako, alafu ukatoka ukaenda kutafuta mwingine, ukiona kwamba huyu ni bora, huyu atanisaidia, huyu ananifaa. Nakwambia unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaingia kwenye hiyo njia, vitu vinapukutika, badala ya kwenda juu vinapukutika, vinaisha. Kwa sababu unaanza kutunza sasa familia mbili. Unatoka asubuhi na mapema, unakimbia huko na huko, unapata kipato, kinatoka, kinaenda nyumba ile, kinatoka, kinakuja hapa kidogo. Unamtenda Mungu dhambi, unamkasirisha Mungu, unajitazama jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Usimudhi Mungu, usimkasirishe Mungu. Kijana unakuwa mdanganyifu, unatapeli tu mabinti wa watu, alafu unawaacha hewani, na wazalisha unamwacha hapo. Hawezi kuona ustawi wako, hawezi kuona furaha yako, hawezi kuona amani yako. Kila kitu kina utaratibu mbele za Mungu aliye juu. Na ndio maana alianza kwenye bustani ya Edeni. Hakuanza kanisani, alianza kule kwenye bustani ya Edeni. Alianza kanisa la pale, baadaye ndio anawaleta kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa ni baba, Mungu anasema kwamba chimba kisima cha maji yako, unywe maji ya kisima chako mwenyewe. Na kisima unacho nyumbani, alafu unaenda kutafuta kisima kingine pembeni. Hautatosheka. Kisima chenye bubujiko lililoko nyumbani, hicho ndicho unachotakiwa kutulia mahali pale. Alafu Mungu aruhusu baraka zije juu yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuache kutangatanga, tuache mahangaiko. Turudi kwa Bwana, tutulie kwa Bwana, tuone pumziko, tustareheshwe kwa nyakati na majira ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili ya kanisa lake. Tutaenda mbinguni tumechoka kwa kukimbizana, tumechoka kwa maisha ambayo hatukutakiwa kuyaishi. Mungu hakutegemea kwamba mwanadamu ataishi maisha anayoyaishi. Hawa vijana wakasema hapana. Daniel akasema hapana, sitamkana Mungu wangu, sitamwaibisha Mungu wangu kwa ajili ya maisha haya, kwa ajili ya chakula sitamwaibisha Mungu, kwa ajili ya mavazi sitamwaibisha Mungu, kwa ajili ya nafasi ya kazi sitamwaibisha Mungu wangu. Acha Mungu atende mwenyewe. Acha Mungu afanye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukakimbizana na maisha alafu tukafaulu tukamwacha Mungu nyuma. Lazima Mungu wetu awe pamoja na sisi. Alafu tunapokimbia basi Mungu anavyotukimbiza tuweze kukaa sasa katika pumziko la kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu ngeukie jirani yako hapa mwambie, rafiki yangu, wewe umekimbizana na mangapi? Anakujibu? Hajakujibu. Haleluya. Hajakujibu.
Kwani ni machache ambayo umekimbizana nayo? Si ni mengi? Lakini katika yote hayo ninataka kukuambia kwamba liko pumziko kwa Yesu Kristo na iko furaha ndani yake. Kwa kuwa ametuandalia yote haya, kwa kuwa ametuwekea yote haya, ninataka kwanza usije ukapoteza kufanikiwa kwako. Ahadi ya Bwana iko pale pale katika maisha yako. Hazuiliwi na wakati, hana majira. Saa yake inapowadia anatimiza. Saa yake inapofika anatenda. Mtumaini yeye na umtegemee yeye, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele za Bwana. Tumshukuru tu. Nimekuambia ni mambo mengi, praise team nawaomba. Ni mambo mengi ambayo Mungu ametenda juu ya maisha yako. Yaani hivi tulivyo leo ni Bwana. Maisha tulio nayo leo ni Mungu, si mwingine. Amefanya vitu kuliko vile tulivyoomba. Anasema Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Amefanya kuliko vile tulivyofikiri. Atukuzwe yeye Mungu anayefanya vitu kwenye maisha yetu kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyofikiri, kwa kadri ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yetu. Hakika tumependwa upeo. Hakika tumelindwa kwa namna ya ajabu. Mungu ametutetea, ametupigania, ametuhifadhi kwenye mikono yake ili tu tuweze kukaa katika baraka zake, tuweze kukaa katika maisha ya kufanikiwa kwetu. Nataka tuinue mikono yetu tumwambie Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima peke yako. Hatuna mwingine wa kulingana na wewe isipokuwa ni wewe peke yako. Karibu. Karibu Heri. Heri, karibu. Naomba funika macho yako, tafakari, anza kutafakari. Ni mangapi Mungu amekutendea mpaka leo uko ulivyo? Vitu gani Mungu ametenda kwako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, kule kazini kwako? Ni mangapi? Naomba ufunike macho ukae ukitafakari, usitazame mtu. Hebu piga picha huko nyuma. Ni nani aliyokuvusha katika hayo yote? Mungu mwenye
Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu.
Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako.
We mwenye nguvu tunakuabudu.
Inua mikono yako.
We mwenye uweza tunakuabudu. We mwenye mamlaka yote tunakuabudu. We mwenye uweza tunakuabudu. We Mungu wetu tunakuabudu.
Mwabudu Mungu, mwabudu tu.
We mwenye uweza tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Mwenye mamlaka yote, mwenye uweza wote, mwenye enzi yote, mwenye uweza wote,
Achilia moyo wa shukrani mbele za Bwana wakati huu. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu nimetambua yale uliyotenda katika maisha yangu. Mwambie Baba, ninakuinua vile ambavyo umekuwa mtetezi wa maisha yangu wakati wote. Mwambie Mungu, ninakuinua wewe peke yako, kwa kuwa Baba ulinipenda ukanichagua. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, jinsi nilivyo ni neema yako. Mwambie asante kwa ajili ya yale ambayo unayatenda katika maisha yangu. Mwambie Bwana asante kwa yale ambayo unayatenda. Mwambie asante kwa yale ambayo alikwisha kuyatenda. Maana ametenda kuliko vile ulivyoomba, ametenda kuliko vile ulivyowaza, ametenda katika utoshelevu na katika ukuu. Mwambie asante Bwana kwa uhai, mwambie Bwana asante kwa uzima, mwambie asante umenilinda, mwambie asante umenitetea katika vita, mwambie amekuwa mpiganaji wangu, mwambie ni wewe peke yako, sina mwingine. Amekuwa kimbilio lako, amekuwa nguvu yako, amekuwa msaada katika maisha yako, amekusaidia. Mshukuru, mwinue, mwambie ni wewe pekee Bwana, si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu. Mwambie si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, bali ni wewe pekee Kristo uliyetenda ndani yangu, uliyetenda kwenye maisha yangu. Mwambie asante. Paza sauti yako kwa Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mchana wa leo.
Asante kwa ajili ya mchana.
Asante kwa ajili ya nguvu ya kuzaa ambayo unaiachilia ndani yangu.
Asante kwa ajili ya nguvu ya kuzaa
Wanaachilia ndani
Katika jina lako Yesu,
katika jina lako Yesu.
katika jina lako.
ruhusu nguvu ya kuzaa.
Ruhusu nguvu ya
Ruhusu nguvu ya kuzaa.
Unasema katika neno lako
umesema
Sema katika neno
ya kwamba
katika neno lako
lako kwamba nitapokea
nitapokea nguvu
nitapokea nguvu
nguvu kisha
akiisha kunijilia juu yangu
akisha kujilia juu yangu
kunijilia juu yangu Roho
Roho Mtakatifu.
Roho.
Mtakatifu.
Asante kwa ajili ya nguvu
Asante kwa
Asante kwa ajili ya nguvu ambayo
ambayo ninaipokea sasa
ambayo nipokea
nimepokea sasa
katika jina la Yesu.
katika
katika jina la
Baba, kuna
jina la Yesu.
Yesu.
nguvu iko ndani yangu,
Kuna nguvu iko ndani,
Kuna nguvu iko ndani yangu,
ninaiachilia nguvu hiyo
ninaachilia nguvu
niachilia nguvu hiyo
ikatende kazi
ikatende kazi
ikatende kazi
katika maisha yangu
katika maisha yangu
katika maisha yangu katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Yesu.
Mpe Yesu Kristo makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Amen. Asante sana Pastor, unaweza ukaketi tu pale ulipo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Pastor kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Amina. Sogea basi mbele tumtolee Mungu sadaka. Haleluya. Umekuja na fungu la 10. Sogea tumtolee Mungu sadaka zetu. Haleluya. Amen, amen. Karibu. Umekuja na fungu la 10, una sadaka na matoleo mengine yaandae pia tuweze kumtolea Mungu sadaka katika siku hii ya leo. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako hata hivi leo. Mungu anataka kulifanya agano, analifanya agano kwa sadaka ambayo unaifanya. Haleluya. Katika Zaburi anasema, nikusanyieni wenye haki ambao wamefanya agano pamoja nami kwa njia ya dhabihu. Dhabihu yako ni moja kati ya kitu ambacho unaweza ukakitumia kufanya agano pamoja na Bwana. Baba, asante kwa ajili ya mikono ambayo iko tayari kukutolea tena. Boldly, kwa ujasiri sana tunainuka mbele zako ili tuweze kufanya tena agano pamoja nawe kwa njia ya sadaka. Mungu, asante kwa sababu ya matoleo ambayo tunataka tuyatoe mbele zako mchana huu leo. Na asante kwa kila mmoja ambaye ananyosha mkono wake kutolea. Asante kwa kila ambaye anatoa kwa moyo wa kufanya agano pamoja nawe. Mungu, msaidie na umkumbuke. Asante kwa sababu umesema utalifanya imara agano ulilowaapia baba zetu. Baba, there is a covenant. Kuna agano ambalo umeingia nasi kama kanisa la MTBC ya kwamba hatutang'ang'ana katika madhabahu hii.
Na kila anayenyosha mkono kutoa sadaka katika madhabahu hii, Baba, namtamkia nguvu ya agano hili ikatende kazi katika maisha yake. As long as wanasimama pamoja nami katika madhabahu hii kutenda kwa sehemu ile ambayo unawawezesha kutenda, Baba, ukayakumbuke maisha yao na kuyabariki. Umesema katika neno lako ya kwamba ikiwa nia ipo, kwamba mtu anakubaliwa kwa kile alichonacho. Baba, ukawabariki kwa sadaka hii ambayo wanaitoa mbele zako. Maelezeo ya moyo wao kwa vile ambavyo wanakupenda na kukujali Bwana. Wabariki hata wale wasiokuwa na kitu cha kukutolea katika siku ya leo. Baba, ninasimama kama mtumishi wako kufungua kila mlango unaohitaji kufunguka katika maisha yao. Asante kwa sababu neno lako linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 ya kwamba Baba, na lolote tutakalolifungua hapa duniani litakuwa ni lile ambalo limefunguliwa mbinguni, na lolote tutakalolifunga hapa duniani litakuwa ni lile lililofungwa mbinguni. Nami nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kufungua uchumi wa watoto wako. Kila ugumu ambao umekuwepo katika maisha yao, Baba, hautatenda kazi tena katika jina la Yesu Kristo. Wakazae, wakaongezeke na mikono yao ikamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja atakayesimama kutolea hapa leo. Wako ambao wanatoa moja kwa moja hapa kanisani, lakini wapo ambao wanatoa kupitia lipa namba yetu, na wale ambao wanatoa moja kwa moja katika akaunti yetu ya benki. Lakini kuna wale ambao Baba, kwa kupenda kwao wanayabariki maisha ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanahudumu katika madhabahu hii. Baba, ninakushukuru. Kila mtu atakapofanya chochote kile miongoni mwa haya, Baba, ukambariki katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Karibu mtolee Bwana, na Mungu akujaze, Mungu akuongeze sana wakati unatoa sadaka. Praise team, karibu tumtukuze Bwana wakati tunaendelea kumtolea Mungu sadaka.